Kwa hiyo TBC imekuwa ikitangaza mpira katika historia ya Tanzania kwa muda mrefu, lakini hii leo basi ni swala zima la kuingia mkataba huu wa kihistoria. Bado tutapata mengi sana kuhusiana na historia, lakini nikikufahamisha tu ni kwamba kama nilivyokuambia, huu ni mkataba wa kihistoria, haujawahi kutokea, na unamuona hivi sasa ni Wallace Karia pamoja na Gabriel Nderumaki, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa TBC, wapo tayari kabisa katika zoezi zima la kushuhudia swala zima la kusaini mkataba, na wenyewe ndo wanasaini, na baada ya kusaini basi kuna masuala mengine yatafuata. Na mkataba huu ni wa miaka 10, gharama yake ni bilioni 3.54, na hivi sasa basi kituo chochote cha habari kitalazimika kuwasiliana na TBC endapo kama kitataka kutangaza matangazo ya mpira kwa njia ya redio. Hakuna tena suala zima la kutangaza mpira kiholela holela, lakini hivi sasa basi ni lazima uwasiliane na TBC endapo kama unataka kutangaza kandanda, kwa sababu TBC ndio ina haki zote za kutangaza ligi kuu ya Tanzania bara. Na hiyo ndo basi ni makubaliano hayo, na naona Gabriel Nderumaki akiwasiliana na mwanasheria wa TBC wakiweza kuangalia yale ya msingi ambayo yapo katika mkataba huo na wapi pa kusaini, lakini pia wakiupitia kwa mara ya mwisho kabla ya kusaini. Na namuona sasa ndo Gabriel Nderumaki akisaini hivi sasa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TBC tayari kabisa, lakini pia rais wa TFF akiwa karibu na mwanasheria wa TFF naye akisaini mkataba huo. Na kama ulivyomsikia Wallace Karia anasema kwamba ameingia katika historia kuwa rais wa kwanza wa TFF kuweza kusaini mkataba huo. Na kwa upande wake pia amesema Dr. Ayub Rioba Chacha amekuwa mkurugenzi wa kwanza wa shirika la utangazaji Tanzania TBC kuweza kusaini kuingia makubaliano na TFF ya haki ya kutangaza mpira wa miguu. Na hii inadhihirisha kwamba mpira wetu unazidi kwenda katika soka la kulipwa. Tunapozungumza soka la kulipwa ndiko ambapo tunaelekea hivi sasa, kwa sababu kila kitu kinakwenda katika mifumo rasmi kabisa. Na hii sasa inadhihirisha kwamba TBC pia ina uwezo wa kutangaza michezo mingi kabisa, takriban michezo 480 TBC Taifa itatangaza mitanange hiyo katika upande wa redio, lakini pia kwa upande wa mtandao ya kijamii. Naam. Sawa sawa. Na zoezi linaendelea hivi sasa, ndo hilo akiendelea, lakini pia nikukumbusha kwamba naona tayari wamesha saini na wanabadilishana zile swala zima la mikataba wanabadilishana, Gabriel Nderumaki na rais wa TFF Wallace Karia wakibadilishana hapa na makofi yakisikika akipigwa hapa, na hii inadhihirisha kwamba sasa mambo yote ni sawa na TBC na haki zote kwa njia ya redio, lakini pia nikukumbusha hata njia ya mtandao. Wale wote pia wanataka kutangaza matangazo yao kwa mpira ya mpira wa miguu ligi kuu Tanzania bara kwa njia ya mtandao wanapaswa kuwasiliana na shirika la utangazaji Tanzania TBC, na hiyo sasa inadhihirisha kwamba TBC haki zote wanazo wenyewe katika suala zima la kutangaza. Na bila shaka kinachofuata hivi sasa kutoka kwa mujibu wa ratiba, masuala mbalimbali yatafuata, lakini pia kimeingiwa na ni bilioni 3 hizo unazoziona, bilioni 3 zinaonekana pale na wakipeana mikono, picha ya kumbukumbu, picha ambayo itakuwa ni ya kihistoria. Kwa mara ya kwanza shirikisho la kandanda Tanzania TFF inaingia mkataba na chombo cha habari hususan hii shirika la utangazaji Tanzania TBC ya haki ya kutangaza mipira ama mpira wa ligi kuu ya Tanzania bara ama michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara, bilioni 3, na haijawahi kutokea toka enzi za TFF, toka enzi za Sauti ya Dar es Salaam, Radio Tanzania, na sasa ni TBC Taifa. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza, na viongozi mbalimbali wapo hapa, viongozi wa klabu mbalimbali wapo hapa.
Nyingi za kibiashara. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwetu sisi na hasa kufanya partnership na TBC, chombo ambacho kinamilikiwa na serikali, chombo cha umma. Kwa hiyo ni jambo kubwa.
Wilfred Dau, wewe ni kiongozi sasa TFF na ulikuwa ni mchezaji wa enzi hizo na kutangaza, unacheza uwanjani katika dimba la Taifa, wakati sasa hivi ni dimba la Uhuru. Unajisikiaje kuona kwa mara ya kwanza sasa redio inaonesha inawekeza fedha nyingi bilioni 3 takriban, lakini pia mkataba huu unaingiwa na fedha hizi zinakwenda kusaidia pia maendeleo ya klabu zetu?
Ya, kwanza niseme mimi nikiwa mchezaji wa zamani sasa, ni pamoja na kwamba ni katibu mkuu wa TFF, nivae viatu vya mchezaji wa zamani kwamba Enzi zetu huko tulikuwa tukicheza ilikuwa ni ridhaa zaidi, kulikuwa kuna changamoto kubwa na ulikuwa mtu na kipaji lakini mwisho wa siku ufaidiki. Lakini kwa maana ya hizi partnership ambazo TFF pamoja na bodi ya ligi inaingia, unaona zinaenda kumnufaisha mchezaji moja kwa moja. Na ukiangalia mikataba yetu yote tumelenga kuhakikisha kwamba mchezaji, swala la mishahara kwa wachezaji linakuwa ni historia, lakini na mambo mengine ya uendeshaji wa timu. Kwa maana yake ni jambo kubwa kama wachezaji watapokuwa sasa wanapata kipato chao kila mwisho wa mwezi na posho za kila siku ambazo zinatarajiwa kwa maana ya kwamba zipo, basi maana yake itawafanya hata wao wenyewe kisaikolojia wakae vizuri. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni chachu ya kuhamisha yale ambayo wamefaidika nayo kuyaweka sasa kwenye kiwanja. Kwa hiyo tutegemee kuona ligi yenye ushindani mkubwa, ligi ambayo wachezaji sasa watakuwa wanacheza soka kama ajira kwa 100%.
Asante sana katibu.
Asante na shukuru.
Naam, ni katibu huyo, katibu wa TFF akizungumza masuala mbalimbali. Bado anazungumza, nipo na Jesse John, mtangazaji mwandamizi wa kandanda hapa nchini. Jesse John, mnakwenda kutangaza michezo hivi sasa takriban 480. Hebu tuambie unahakikishia vipi wa Tanzania uwezo upo?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Niwahakikishie tu Watanzania kwamba hata TFF wenyewe hawakukosea katika kutoa hii bidi kwa TBC, na tuna uhakika kwamba tunakwenda kulifanya hili jambo, na uwezo huo tunao na nia tunayo, kwa sababu TBC ni wakongwe katika matangazo ya mpira tangu miaka hiyo ya kina SS Mkamba, kina Ahmed Jongo enzi hizo, na wengineo kina Chilambo, tangu mwaka 1950 na kabla ya uhuru TBC ilikuwa ikitangaza na ilianza kutangaza mpira. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa na tunao vijana wa kutosha kuhakikisha kwamba jahazi hili linakwenda mbele kwa mustakabali wa mchezo wa mpira wa miguu na Watanzania kwa pamoja.
Kwako Mwalimu Kashasha.
Asante sana. Shukran jaziran. Ball in the space, man the space, ball in the net.
Asante sana. Naam.
Kama kawaida.
Sawa sawa. Sasa huyu ni Jesse John, mmoja kati ya watangazaji mahiri sana. Hivi sasa nipo na Dr. Mshindo Msola, mwenyekiti wa klabu ya Young Africans. Dr. Mshindo Msola, wewe ni mfuatiliaji sana mkubwa wa mipira na hivi sasa ni kiongozi wa Young Africans. Mnajisikiaje kufika katika mkutano huu na kusainiwa mkataba wa redio na TFF katika haki ya kutangaza matangazo ya mpira?
Ya kwanza nichukue fursa hii, nimekaa kwenye mpira wa mwaka wa 42 na miaka yote nimekuwa kwenye shughuli hizi katika njia kubwa ya kupelekea ujumbe kwa Watanzania ni redio. Kwa hiyo ni chombo ambacho kinasikilizwa na watu wengi, ambacho hakihitaji uwekezaji mkubwa. Sasa hivi kwa masuala ya kidijitali, hata mtu mwenye simu ya tochi anasikiliza redio. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo imefikiwa, watu wengi wanasikiliza redio, lakini kikubwa ni uthubutu wa TBC kuanza kuweka thamani kwenye matangazo kwenye mpira. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi mkuu Ayubu Rioba, ni rafiki yangu, hatujana muda mrefu sababu ya mambo ya kazi, lakini yeye na wakurugenzi wenzake na tasnia nzima ya TBC kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwekeza wapi kwenye mpira. Kwa hiyo kama alivyosema Rais wa TFF, ni mara ya kwanza sasa thamani ya matangazo imekuja. Kwa hiyo ni jambo jema, na nadhani kwamba hiyo ndio njia pekee. Vyanzo vya mapato kwa vilabu ni vichache. Kwa hiyo chochote ambacho kinakuja sisi tunakithamini. Kwa hiyo napongeza sana.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza TBC inaingia mkataba wa haki za kutangaza mpira kwa njia ya redio. Hili ni swala la kihistoria, Gabriel Ndurumaki.
Kwanza niseme kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba Chacha, nipende kushukuru kwa nafasi hii kwa sababu mkurugenzi mkuu amewekeza katika kuhakikisha kwamba shirika linafika mbali, na hii ni sehemu mojawapo tu ya katika yale mipango yetu mikubwa ya kuhakikisha kwamba TBC inafika mbali, na tuna mipango mingi kwenye TBC FM, kwenye Safari Channel, kila mahali.
Na unazungumzaje kuhusiana, kuna redio zimekuwa zikitangaza mpira na tumeambiwa na hapa na rais wa TFF Wallace Karia kwamba ni lazima waje kwa TBC. Hilo unatoa msisitizo gani?
Ni kwamba kuanzia sasa hivi baada ya mkataba huu hakuna redio yote inayoruhusiwa kutangaza mpira kwa ligi kuu ya bara bila kupata kibali kutoka TBC. Kama wanavyosema mpira ni pesa, kwa sababu vilabu vinahitajiwa tutoke kwenye sehemu moja ziende sehemu nyingine, lakini vile vile vilabu vinahitaji kufanya mazoezi, na kama tunasema mpira ni pesa, basi sisi kama TBC tumeona hiyo thamani ya mpira. Kwa hiyo kama kuna vyombo vingine inabidi viombe kupitia TBC, viandike barua na tutakubaliana kwa taratibu ambazo zipo, na tutajulisha TFF kwa sababu mkataba wetu unasema kwamba hakuna redio yoyote inayoruhusiwa kutangaza mpira wa ligi kuu kuanzia mwaka huu bila kupitia TBC kwa maandishi, na tutaingia na mkataba, na huo mkataba utaeleza wajibu na haki za kila mmoja.
Asante sana.